Majina yangu naitwa Sasi Warioba Ikwabe. Mimi ni mzazi wa mtoto anayesoma shule hii, anaitwa Mturi Sasi. Kiukweli nimepata taarifa ya kusikitisha kwamba kuna mtoto amepigwa shule ya Mlimani Sekondari, ameuawa na mwalimu. Nikaacha shughuli zangu, nikaja kuangalia hilo tukio, je, ni kweli au si kweli? Lakini nimebaini si kweli.
Kwa majina naitwa Tekla Martin, ni head girl wa shule ya sekondari Mlimani. Kuna uzushi umetokea katika shule yetu kuwa kuna mwanafunzi amepigwa na mwalimu mpaka kifo, lakini huyo mwanafunzi kwa bahati nzuri nasoma naye darasa moja. Na hata hivyo tangia asubuhi yupo darasani na hata kutokea na tatizo lolote wala hakuna mwalimu yote aliyomwadhibu kwa jambo lolote lile. Hivyo kwa naomba ni washauri wazazi, kikitokea kitu kama hicho, tulikuwa tunaomba muwe mnakuja katika sehemu husika. Kama ni shule, muwe mnakuja shule kabisa kuja kuangalia kama mtoto wako kweli yuko mzima au la. Sio mnakuja tu mnakurupuka mnaanza kualika watu kama hivyo, watu wamekuja na fujo. Vingetokea mambo mengine hapa, wanafunzi wengine pia wangepata matatizo, kwa sababu hata hivyo pia tumevunja vipindi, tumeharibu ratiba ya shule kwa jambo kama hili. Kwa sio vizuri kwa kweli.
Jina yangu naitwa Samuel Steven. Nimefikiwa na tatizo la uzushi au uvumi wa swala la kwamba kuna mwanafunzi wa shule ya Mlimani Sekondari amechapwa na mwalimu wa shule hii mpaka kufariki. Na jambo hilo kwa mimi ninavyofahamu sio la ukweli, ambapo pia hata walimu wamethibitisha na mimi pia nimethibitisha kwa kumuona walikuwepo darasani wanasoma, na pia ameonyeshwa kwa muadhara wa watu kwamba hajafa, bado ni mzima. Na kwa upande wetu sisi wanafunzi, swala hili limetuathiri sana katika masomo yetu. Tumelazimika kuvunja vipindi kwa sababu ya swala hili. Kwa ningependa kuomba ombi labda kwa wazazi wanapokutana na wakati mwingine na jambo kama hili, sio vizuri kualika jamii, ni wangeenda moja kwa moja kwenye uongozi wa shule wakaongea nao kabla kulisambaza katika jamii ya watu. Ni hayo.
Kwa majina naitwa Njucho Mikomango Padili, ni makamu mkuu wa shule Mlimani Sekondari. Ni baada ya kupokea hizo taarifa, wazazi walipata taharuki kubwa sana, na sisi tulikuwa tunaendelea tu, hatujui hili wala lile, kwa tunaendelea na shughuli za ufundishaji na kusimamia walimu kufundisha. Basi ghafla tukaona wazazi wako nje ya geti. Sasa kama kiongozi kabidi niende kusikiliza wanasema nini. Ndio nikaambiwa sasa taarifa hizo kwamba kuna mwanafunzi kwamba yumo humu ndani amepigwa na walimu hadi amekufa. Mimi kwa kweli baada ya kusikia hizo taarifa nikawa nimestaajabu kwa wazazi. Nikawaambia kwamba sisi tangu asubuhi hakuna kitu chochote, hakuna taarifa yoyote mbaya kuhusu wanafunzi au kuadhibiwa au kuchapwa, haikuwepo kabisa. Lakini wazazi hawakuamini, wakawa wanang'ang'ania waingie ndani kwenye geti. Basi baada ya kuona kwamba sasa hali ya usalama sio nzuri sana, ikatubidi tuite vyombo vya usalama. Tupige simu, akawa amekuja OCD pamoja na crew yake na mapolisi. Basi wakaingia ndani, tukaeleza jambo lililotukuta la taarifa ambayo haikuwa nzuri au uvumi ambao ulikuwa umevumishwa na baadhi ya wazazi wenye nia mbaya, naweza kusema wenye nia mbaya. Sababu kikawaida kama kwamba ungepata taarifa kwamba kuna shida, wazazi wangekuwa wangekuja moja kwa moja ofisini kujiridhisha kwamba taarifa hizi tulizozipata ni kweli, tungewapa taarifa. Walimu kweli wamevunjika moyo hata kisaikolojia yao. Ndio maana unaona hapo wako makundi makundi, wanajaribu kuteta mawili matatu. Kweli tulikuwa wamejipanga hata tangu shule zifunguliwe, wamejipanga kabisa kwamba sasa wanafunzi hawa tunawafundisha. Tumekuwa na remedial classes baada ya masomo ya kawaida, kuna masomo ya jioni tena, nasema darasa rekebishi kwa watu ambao wasiokuwa na uwezo, wasiojiweza. Basi kwa tumeweka utaratibu huo wa kuwafundisha kwa masomo ya ziada ili waweze kufaulu na kuelewa zaidi. Lakini kwa picha ya leo na taharuki ya leo, kwa kweli tumevunjika moyo sana kama walimu, na wengi wao wameathirika kisaikolojia, ila kwa sababu sisi ni walimu, tunatuko kwenye jamii, tunakutana magumu, lakini inabidi tu tuyavae. Baadaye nitawaitisha tena walimu kwa psychologize, kuwaweka vizuri, Ili tuendelee mbele.